Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna asdaqal hadisi kitaballahi wa ahsanal huda alhadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma sunna min adhabin nar. Almustami'una alkiram, ahyakum bitahiyati alislam wa aqul lakum salamu alaykum fi kulli alam. Tunawasalimia katika salamu ya Kiislamu katika ulimwengu kwa ujumla, na wale watu ambao wanatufuatilia katika vipindi vyetu hivi vya New Nuru Cinema, wale watu wapya ambao tayari nchi zao wamepata nafasi ya kuiona chaneli yetu, basi tunawaambia wa subscribe chaneli yetu hapo, ili mradi tuweze kuwapa faida kubwa katika yale ambayo tunayazungumza, kwa sababu labda wewe mpya lakini hujajua kuna faida gani katika chaneli hii. Basi mimi namwambia kuna faida kubwa, hasa kwa mtu mwenye matatizo, hasa mwenye matatizo ya kichawi au matatizo ya kijini, au mwenye kuhitaji dua, kufanyiwa dua, au wewe mwenyewe kupewa njia maalum za kuweza kujitoa katika matatizo ambayo unayo. Lakini kutafsiriwa ndoto, kama ndoto ni bishara, basi lazima upate mtu aliyekuwa sahihi, aliyekuwa anajua kuitafsiri ile ndoto aweze kukueleza. Kwa tunatoa tafsiri za ndoto mbalimbali, taawili bil asmaa, tunatoa taawili za ndoto kwa ajili ya majina. Umeota kijiko, umeota kibakuli, umeota kaburi, umeota vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo unapata kujua, kwa sababu ile ni bishara imekujia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la pili, tunawatangazia watu wote ambao wanafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, waliokuwa tayari wapo na waliokuwa hawapo, kwamba ile dua baada ya miezi miwili, kila baada ya miezi miwili huwa tunafanya dua mwisho wa mwezi kubwa kwa watu wenye matatizo mbalimbali, waliosulubiwa na majini, sawa, wenye watoto wao wanawasumbua, watu waliokosa wachumba, watu waliokuwa na vitu vya aina mbalimbali, kwamba dua tunaifanya ile dua baada ya miezi miwili itafanyika tarehe 22 mwezi wa 10, sawa, huu tunakwenda nao, tunakuja nao. Kwa hiyo tunasajili watu mwezi huu, mwezi mzima. Tunasajili watu mwezi mzima ambao wataingia katika dua hii kwa kufanyiwa dua za aina mbalimbali. Kama we uko Amerika, kama we uko Uturuki, kama we uko Canada, kama we uko Arabuni, uko Omani, uko Kenya, uko Qatar, basi insha Allah jiandikishe mapema katika dua hii ambayo itafanyika mara hii, itafanyika Zanzibar. Mara hii hatuifanya bara, tutaifanya Zanzibar pale nyumbani kwangu Mambo Sasa, Msikiti Mwekundu maarufu. Pale Mambo Sasa, Msikiti Mwekundu maarufu, itafanyika ndani ya siku 7. Walimu mbalimbali wa miji ya Zanzibar watakusanyika pale kuyachukua majina yale ya watu ambao wametoa mchango wao au sadaka zao katika harakati hizi za kusaidia baadhi ya watu, kusaidia mayatima, kusaidia jengo letu, kusaidia baadhi ya vitu vingi ambavyo ni wajibu mtu kuweza kusaidia katika watu maskini na watu wa aina mbalimbali. Basi insha Allah uwe miongoni mwa watu ambao wataingia katika dua hii biidhnillah, na Mwenyezi Mungu atakujalia utaondokana na mtihani ambao unao. Dua itafanyika Zanzibar tarehe 22 mwezi wa 10. Ina maana sisi tutaondoka hapa tarehe 20, tarehe 21 maandalizi ya kununua vitu, kwa sababu dua itakuwa ina vitu mbalimbali. Tunategemea tutataka tuchinje mbuzi 7. Yaani kila siku ya dua mbuzi mmoja atachinjwa kwa ajili ya kafara, kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala almahya wasihata, kwa ajili ya siha na afya ambayo wewe unaitaka, tumuombe Allah. Kwa hiyo hivi vitu vyote vitahitaji vifaa mbalimbali na vitahitaji sadaka yako ili mradi viweze kutimia. Hii tunasema arkamu sabia, tunakwenda kuisoma arkamu sabia Hii dua ya siku 7, lakini kila siku inakwenda na muhanga kwa ajili ya matatizo ambayo unayo. Tunajua maradhi yako umepigwa miaka mingi, shida zako zimekuwa miaka mingi, uko Ulaya, uko Marekani, uko nchi za Ulaya, uko una shida na hujapata labda ile dua hasa iliyokuwa nzito ya kuondosha lile tatizo lako, basi tunakwambia tarehe 22 mwezi wa 10 uwe ni miongoni mwa watu ambao wataingia katika dua hii biidhnillahi. Na pale Zanzibar itafanya dua kubwa, sab'atu arqami, ni namba 7 au siku saba za usiku saba za dua, ambayo dua hiyo itakwenda na kafara 7. Ina maana kila siku moja sisi tutachinja mbuzi baada ya dua. Dua nitazieleza tutafanya dua za aina gani, lakini dua hiyo itakuwa inaitwa jina ghammin wal hazni, kuondosha matatizo na huzuni. Mtume ametuambia tukipata matatizo, tukipata huzuni, tukipata mitihani tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna dua Bwana Mtume amezielekeza. Hasa sisi tutakwenda kuzifanya dua hizo biidhnillahi tabaraka wa taala kwa ajili ya watu hawa ambao wataingia, na tunasema kujiandikisha ni tayari. Leo ukiona klipu hii ni nafasi yako kuwahi, maanake tunachukua watu kama tulivyosema mwaka jana, baada ya miezi miwili ile tulichukua watu kama 200. Kwa hiyo inshallah tunataka tuchukue watu 300, maana tutazidisha watu 100, sababu watu wengi walikosa nafasi ya kuingia, na watu waliofanyiwa dua ile wallahi alazim, wengi walisema shekhe, baada ya dua tarehe 7 ile mwezi wa 7, basi wallahi alazim tulifanikiwa, kuna mambo mengi yameniondokea. Mimi niko Marekani sikupata makaratasi, lakini baada ya dua nikapata. Mimi niko Ujerumani, yani simu zilikuwa nyingi. Kwa hiyo sasa tunasema tunaitangaza tena rasmi kwamba leo tumefungua lile uandikishaji wa wale watu. Kwa nini tunaandikisha? Tunaandikisha kwa sababu tupate jina lako na ile sadaka ambayo utatoa iweze kutafuta vile vifaa tukaifanya dua hiyo. Unasema dua itafanyika pale Msikiti Mwekundu nyumbani kwangu Mambo Sasa biidhnillahi tabaraka taala. Tunakwenda katika mada hiyo, ni taarifa. Dua lini? Tarehe 22 nimesema mwezi wa 10. Leo tunakwenda katika mada ambayo unapenda kuielezea, na kwa sababu tunakwenda kuizungumza dua ya ghammin wal azni, kuondosha madhila na huzuni. Kila binadamu ana huzuni katika maisha yake. Kuna watu wana huzuni hawana mtoto, kuna watu wana huzuni hawana kazi, kuna watu wana huzuni wametupiwa uchawi, kuna watu wana huzuni usiku wanaota ndoto mbaya, kuna watu wana huzuni wamefungwa riziki zao na maadui. Nikisema adui, anaweza kuwa jini, anaweza kuwa binadamu, akasababisha madhara katika mwili wako, akakuletea mtihani. Kwa hiyo je, tuangalie kwa mafundisho ya Bwana Mtume, huzuni na uadui na matatizo yanatoka katika njia gani? Nitawaonesha mpaka dua ambayo itafanyika siku ya tarehe 23, dua ya ghammatin wal huzni, dua ya Saiful Qatil. Dua ya kwanza itakayofanyika ni dua ya Saiful Qatil. Nitakuja kuonesha dua ile. Kwanza tunaenda katika huzuni. Huzuni ni jambo baya kama alivyosema. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Ibn Abbas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu inda alqarbi, Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akisema wakati wa huzuni au wakati wa matatizo au wakati wa mtihani mbalimbali, alikuwa akisemaje? La ilaha illa Allahul aliyyul halim, la ilaha illa Allah rabbal arshil azim, la ilaha illa Allah rabbas samawati sab'a wa rabbal ardi arshil karim. Hii ni dua aliyokuwa akiisoma Bwana Mtume wakati akipata huzni au akipata matatizo, shida. Na wewe tunajua una shida, una mitihani, una mabalaa, kuna watu wamekufanyia katika madhila mbalimbali, basi dua hii la ilaha illa Allahu al-aliyyul alim, la ilaha illa Allah rabbal arshil azim, la ilaha illa Allah rabbas samawati sab'a wa rabbal arsh wa rabbal ardi wa rabbal arshil karim. Hii ni dua ambayo ukiona kwa kawaida utaiona ni dua ya kawaida, lakini dua hii utakapoisoma mara 1225 au ukisoma mara 1025, basi wallahi alazim ile huzuni yako ambayo imekupata katika maisha inaweza ikaondoka. Na tumesema, nimwambie wale mashehe kwamba hii dua ambayo ya Mtume la ilaha illallah rabbal arshil halim, dua hii nataka wale mashehe waisome siku hiyo kwa uwezo wa Allah walau mara 2000, na wakimaliza wakifika wa rabbul ardhi rabbal arshil karim, walitaja jina lako wewe muhusika, ikiwa labda uko Ulaya, ikiwa Marekani, kwa tutakuwa tunachukua lile buku tunaangalia watu gani ambao wameingia katika ile dua waweze kutaja jina lako pale. Wa fi Jami'u Tirmidhi an Anas, Na katika kitabu cha Jami' at-Tirmidhi cha Imam Anasi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa bwana mtume, kana idha hadhabahu amrun, mtume alikuwa kama kuna jambo anataka kulifanya au kuna amri yoyote anataka kuifanya, basi qala, husema ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghithu, ewe uliyekuwa hayy na qayyum, birahmatika astaghithu, kwa rehema zako mimi natawakali kwako rabbal arshil azim. Kwa hiyo huu ni uradi ambao mtume akiwa ana amri. Kwa hiyo na sisi ambao tuko hapa mashehe wa Zanzibar ambao watakuja katika kile kisomo, watakaokuwa wako pale, wewe utakuwa una amri. Amri ni jambo lako, sawa? Amri ni nini? Jambo lako. Labda unataka mtoto, sawa? Labda unataka upate kazi, labda unataka uko uliko Marekani watu wasikufuatilie, sawa? Wasikufuatilie wakakuletea uadui majini. Labda umepata kazi, labda unafanya kazi, umetoka Kenya unakwenda Saudia, labda uko mitihani mingi. Kwa hiyo una jambo lako lile amrin, hiyo amri ambayo utatuambia sisi, tutachukua dua hii ambayo ameitaja Tirmidhi kwamba kaisoma mtume. Mimi sisomi kitu ambacho hajakisoma mtume, kakisoma mtume. Kwa hiyo ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghithu. Kwa hiyo mtume alisema yeye astaghithu, akisi tutasema ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghithu, birahmatika nastaghithu, kwa rehema zako nastaghithu. Baada ya nastaghithu tutataja ile amri au lile jambo lako ambalo wewe unataka kuliomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile shida yako, ule mtihani wako, yale mashetani, vile vita wewe na watoto wako, watoto hawakupendi. Kwa hiyo tutasema ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghithu, ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghithu. Itasomwa pale na mashehe, na nimewambia tusome zile nyiradi ambazo mtume alizifanya kwanza, tuachie waja wema na maswahaba na maulama, zile alizofanya mtume ndo tuanzie katika dua ya tarehe 22 mwezi wa 10. Kwa hiyo ni wakati wako ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu mwenye shida kuweza kuingia katika dua hii, kujiandikisha mapema biidhnillahi tabaraka taala, wewe na familia yako. Wafihi an Abi Huraira, lakini vile vile imepokewa kwa Abi Huraira kwa bwana mtume, kana idha ahamiyat al-amri rafa'a tarfu ila samaa, bwana mtume anasema ikiwa anataka kufanya jambo anainua uso wake katika mbingu, faqala, anasema subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, subhanallahi alazim. Anainua uso wake bwana mtume anaelekea juu, anasema subhanallahi alazim, ametukuka Mwenyezi Mungu mkubwa, subhanallahi alazim, ametukuka Mwenyezi Mungu mkubwa. Kuna swala itaswaliwa siku ya tarehe 23 usiku wa saa 8, swala hii maalum, istighara maalum. Alafu walimu wote watakaohudhuria kwenye kisomo kile wataambiwa waelekeze nyuso zao juu, wasome kama alivyofanya Mtume subhanallahi alazim. Itakuwa ni usiku wa saa 8 kabisa, subhanallahi alazim. Wataisoma walimu pale biidhnillahi, kama ni uradi maalum. Na tunaambiwa na wanachuoni kwamba usiku, thuluthi ya usiku, Mwenyezi Mungu anakuja katika ufalme wake katika wingu wa dunia, wayaqulu hal min sa'il, yupo ambaye ana jambo lake niweze kumjibu. Kwa hiyo sisi baada ya kusoma subhanallahi alazim tutaitanguliza ile familia iliyoandikisha majina yao au wale watu ambao wametaka kuingia kwenye kisomo, naambia Rabbi subhanallahi alazim, watu wako ni hawa, wana matatizo kadhaa, wanataka kusaidia watu, wanataka kutoa sadaka zao kwa ajili ya mambo mema ya kusaidia watu wengine. Kwa hiyo na hawa wana shida zao, ya Rabbi subhanallahi alazim, wewe ndio mwenye kusikia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wape hawa lile ambalo wanalolitaka. Wa idha jahatta fi duai, na mwisho mtume alikuwa anapenda kumalizia ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Kwa wakikaa chini wale mashehe watasoma ya hayyu ya qayyum kwa kadri watakavyopata biidhnillahi tabaraka. Ukiangalia ni dua itakayokuwa kubwa sana kwa mtu ambaye ana shida, na tumetangaza hivi, tuna nafasi ya takriban kama mwezi mzima sasa hivi kuandikisha watu. Kwa ina maana nafasi bado unayo na bado hujachelewa. Kama alivyosema tutachukua watu 300 tu ambao tayari ili tukichukua watu wengi itakuwa shida, kwa sababu kuyataja majina ndo mtihani, isije kama kipindi kile tukataja majina mpaka tena ikakuwa watu wamechoka kutaja majina ya watu. Kwa hiyo ina maana tutachukua watu kidogo tu biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa fi sunnati Abi Daudi, na katika sunati Abi Daudi, an Abi Bakr as-Siddiqi, kutoka kwa Abi Bakr as-Siddiqi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bwana mtume alisema da'awtu al-maqrubi, Ombeni dua ya kujikaribisha kwa Allah. Mtume anasema ombeni dua ya kujikaribisha kwa Allah katika matatizo. Allahumma rahamtaka arju fala taqilni ila nafsi tarfata aini wa aslih li sha'ni kulliha la ilaha illa anta da'awtu al-maqrubi. Hii ni dua ya kujikaribisha kwa Allah. Tunajua wewe mateso uliyopata kwamba wachawi walijikaribisha kwa mashetani, wewe uharibikiwe. Kwa sisi tutapiga dua hii maalum ya Mtume, da'awtu al-maqrubi Allahumma rahamtaka arju fala taqilni. Hapa taqilni tunasema fala taqilna ila nafsina tarfata ain wa aslih li sha'na kulliha la ilaha illa anta. Tutaweka nuni kwa sababu ya jamu ya watu wote ambao waliokuja pale kwa mtihani ambao unao biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa fihima aidan an Asma binti Umais qala, na kutoka Asma binti Umais anasema qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Asma anasema alinambia mimi bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alinambia jambo gani? Sawa, ala uallimuka kalimatin tuqulihinna inda alqarbu au fi alqarbi Allah rabba wala ushrik bihi shay'a, nikufundishe dua ambayo utajikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na itakuwa mshirikishi mtu. Akasema nifundishe, akamfundisha dua hiyo biidhnillahi tabaraka taala. Akasema bwana Mtume, ma asaba abdun hammin, hapatwi mtu na shida. Mtume anasema hapatwi mtu na shida, wala huzni wala huzuni. Faqala, basi aseme Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni abduka wabnu abduka wabni amatika nasibata biyadika madhi fi hukmika adlun fi qadauka as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka au anzalta fi kitabika au allamta ahadu min khalqika au satarta bihi fi ilmi alghaibi indaka an taj'ala alqur'ana al'azima rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba ammatin illa adhhaba Allahu husbatan wa hammatan wa abdalahu makanan faraha. Allahu akbar. Allahu akbar kabira, alhamdulillahi kasira. Mtume anasema aliyepatwa na huzuni, matatizo, akasoma dua hii hili yaisoma hapa, basi Mwenyezi Mungu atamuondoshea mitihani, atamuondoshea matatizo yake. Lakini pengine dua hizi ndugu yangu wewe uko Ulaya huko huzifahamu, au labda ndugu yangu labda uko hapa Tanzania huzijui, au uko Zanzibar huzijui dua hizi. Kwa hiyo sisi tutakachofanya kuchukua hizi dua za Mtume tukakusomea wewe, tukakutilia nia kwa jina lako wewe ambaye umejiandikisha tarehe 22 mwezi wa 3, tukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa hiyo farhu, akakupa furaha na huzuni katika maisha yako ikaweza kuondoka kupitia dua hii. Bado dua ziko nyingi, leo nitazipiga kweli kweli, tena za Mtume tupu, ili uone kwamba hii elimu ipo na elimu ipo na tunaiona. Na ukitaka kuangalia, nenda kakisome kitabu hichi hapa kinaitwa At-Tibu Nabawi li Ibn Qayyim al-Jawzi. Kitabu cha Ibn Qayyim al-Jawzi utakuta hizi dua za Mtume zimeandikwa humo. Lakini vile vile wa fi Tirmidhi an Sa'id bin Abi Waqas, katika Tirmidhi kutoka kwa Sa'id bin Abi Waqas qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema bwana Mtume, da'watu dhinnuni idh da'a rabbahu wa huwa fi batni al-huti la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qattun illa istajaba lahu. Allahu akbar. Mtume kasema hakuna dua ambayo ile aliyoomba Dhunnun. Dhunnuni ni Nabii Yunus ambaye tunajua historia yake kwamba alimezwa na chewa. Baada ya kumezwa na chewa akakaa tumboni mwa samaki siku ngapi? 3. Chewa yule akamezwa na chewa mwingine, subhanallah. Kwa hiyo alikimbia kule kile kijiji alipewa na Mwenyezi Mungu akilinganie, lakini kile kijiji baada ya kulingania hakutimiza lile lengo, akaondoka kule kukuhofia kuuliwa, kakimbia katika mji wa Ninawi. Mji wa Ninawi ule. Alipokimbia katika ule mji wa Ninawi akaingia katika chombo, likapigwa kura, nani jamani kinazama haya, akatupwa, chewa akammeza. Subhanallah, ile ni mtihani Mwenyezi Mungu alimpa na Dhunnun, Nabii Yunus. Mtume anasema, kwa hiyo Nabii Yunus dua aliyoisoma kwenye tumbo la chewa hii, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, Mtume anasema lam yad'u biha rajulun muslim, haiombi dua rajulun, kijana Muislamu au mwanamke aliyekuwa tayari ana imani ya kweli, Fi shay'in qattu illa stajaba lahu, hakuna kitu isipokuwa Mwenyezi Mungu atamjibu dua yake. Subhanallah. Kwa hiyo hii moja katika adhkari ambayo tumetarajia kuanzia tarehe 22 itapatikana katika dua yako ambayo wewe mwenye matatizo, na hata kama una mgonjwa, tuseme labda una mgonjwa yuko Amerika, una mgonjwa yuko Omani, una mgonjwa yuko Dubai, una watoto wako wanakusumbua wako Ulaya, wako katika nchi mbalimbali duniani, una mtoto wako yuko Kenya, yuko Burundi, yuko Rwanda, basi inshallah muingize katika dua hii, tumuombe kwa Allah, subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ya Rabbi, huyu ana matatizo, ana mitihani mbalimbali. Dua tunasema itafanyika nyumbani Zanzibar tarehe 22 mwezi wa 10 2021 biidhnillahi tabaraka taala. Hiyo ni dua wa fi riwaya, na katika riwaya inni la a'lam kalimatin la yaquluha maqrubun illa farhu Allahu anhu kalimatan akhi Yunus. Mtume anasema inni la a'lam kalimatin yaqulu fi maqrubin illa farhu, mimi nayajua maneno ambayo yananipa furaha sana. Na maneno gani? Yale ambayo aliyoyasema kalimatu akhi Yunus, maneno ya ndugu yangu Yunus. Subhanallah, yani hili neno la la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin litakuondolea mateso, majini, uchawi, hasadi, mitihani ambayo unayo. Cha muhimu tu ingia katika dua hii, jiandikisha mapema. Watu wanifate WhatsApp waniambie, shekhe, mimi naitwa fulani bin fulani, nataka utaratibu wa kuingia katika hiyo dua. Nimeona hiyo dua, naomba na mimi tarehe 22 inshallah na familia yangu, si tuko 10, si tuko wangapi, basi inshallah wote tutaangalia jinsi gani ya kuweza kuwasaidia biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa fi sunnati Abi Sa'id al-Khudri, Abi Sa'id al-Khudri, katika suna ni Abi Sa'id al-Khudri, qala dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin, Mtume siku moja aliingia msikitini, sawa. Fa idha huwa birajulin min al-ansari, kulikuwa kuna kijana wa Ansari, yaqalu lahu Abu Umama, akamwambia Abu Umama, faqala ya Abal Umama ma li araka fil masjid min ghairi waqti salah, mbona nakuona uko msikitini hapa, sawa, muda huu si wa swala. Mtume anamwambia wewe Abu Umama, mbona uko msikitini hapa alafu huu si muda wa sala, alafu kama uko sawa sawa hivi? Faqala humumin lazamtani, ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, mitihani imenikamata. Anamsikitikia Mtume, ambaye nina matatizo mimi, nimekaa hapa muda huu yani msikitini, muona bora nikae msikitini sababu ya huzuni. Na kuna watu leo wako Marekani wako kimya tu, wako Ulaya huko kimya, wana huzuni, wamejiinamia, au wagonjwa wao washatibu sana, wamejiinamia. Wadaini, na vile vile nina madeni. Kuna watu leo wana madeni duniani, wanadaiwa mabilioni, wanadaiwa matilioni, wanadaiwa madeni. Madeni yanawatia huzuni, hawajui watapata wapi pesa za kulipa kwa matatizo ambayo wanayo. Ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, faqala, Mtume akamwambia tulia, roho yako tulia, ala uallimuka kalaman idha anta qultuhu adhhaba Allahu azza wa jalla hammaka wa qada dinaka, nitakufundisha maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiyataja maneno hayo deni lako litaondoka na huzuni yako itatoka. Ndio nakwambia leo, isikilize neno hilo. Neno gani ambalo litakuja kutajwa ndani ya tarehe 22, siku nzima, tarehe 22, tarehe 23, tarehe 24, tarehe 25, tarehe 26, tarehe 27, tarehe 28 mpaka tarehe 20, ya maana mwisho wa mwezi mzima, ile siku saba yote. Tunaweza tukaongeza mpaka itimie siku 8 kwa sababu ya ule mwezi tuumalizie. Tuna mambo yetu sisi. Tukisema dua baada ya miezi miwili, dua mwisho wa mwezi, tuna mambo tunajua sisi watu wa tiba, tuna mitego yetu biidhnillah tabaraka. Kwa hiyo akamfundisha Mtume neno gani? Akamwambia faqala, sema. Neno gani hilo? Akamwambia ya Rasulullah, kul, sema ukiamka asubuhi, idha asbahta wa idha amsaita. Neno hili utalizungumza ukiamka asubuhi na usiku wakati unataka kulala. Yani ikiingia kiza lisome, ikiingia asubuhi lisome. Neno hili litakuondoshea madeni yako, mateso ambayo unayo ya madeni. Neno gani? Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazni wa na'udhu bika min al'ajzi walkasal wa na'udhu bika min albu'li walbu'ul wa na'udhu bika min ghalabati ad-din wa qahri ar-rijal. Ili neno kalitamka Mtume, na sisi ni moja katika dua ambazo tunatarajia kukuombea ili mradi Allah akuondoshee madeni, Akuondoshe madeni ambayo unayo na mitihani ambayo unayo kila siku, wewe mateso katika maisha yako. Umesafiri kwenda katika nchi mbalimbali, wallahi alazim, huna raha ya kuishi Ulaya, huna raha ya kuishi Amerika, huna raha ya kuishi Arabuni, huna raha ya kuishi Afrika, huna raha ya kuishi Tanzania, huna raha ya kuishi Kenya, huna raha ya kuishi Rwanda, Burundi, Djibouti, Ujerumani, Canada, Norway. Wewe ni Katari, mitihani mitupu. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka taala utaingia katika dua hii kwa uwezo wa Allah, tutakufanyia dua maalum. Wa fi sunat Abi Daudi, katika suna Abi Daudi, an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas qala qala Rasulullah man lam ya Allahu lahu min kulli ghammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haythu la yahtasib, yule atakayejitengenezea istighfari nyingi, atakayejifanyia istighfari zile istighfari zenyewe kabisa, basi Mwenyezi Mungu atamjalia matatizo yake yote yatakuwa yatapata faraja. Na ndio maana nikasema kwamba wa min kulli dhikin makhraja, na kila dhiki zake, shida alizokuwa nazo, hana kazi, amesafiri kwenda katika nchi mbalimbali, maisha yake yamekuwa wa min dhikin makhraja, dhiki zake zitaondoka. Wa razaqahu, Mwenyezi Mungu atampa riziki min haythu la yahtasib, hajui riziki ile itatokea wapi. Katika dua hizi hapa tunaambiwa kwamba katika hii al-istighfar, yani tufanye sana istighfar, na kuna istighfari ambayo nitaionyesha ambayo itakwenda kufanywa siku ya tarehe 22 mpaka ule mwisho. Istighfari maalum hii ni istighfari ya kuweza kuondosha, kuvuta riziki, kuondosha mitihani. Cha muhimu tu kama nilivyosema, jiandikishe mapema kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi sanati kana idha kharaja amran faza'a ila salati wa qala ta'ala wasta'inu bis-sabri was-salati alaykum bil jihad fa innahu babu min abwabil janna yadfa'u Allah min an-nufus al-hammi wal ghammi. Ukiingia katika swala pale ukisoma istighfari nyingi sana, basi Mwenyezi Mungu atakujalia katika yale mambo yako, mateso ya maisha, maradhi, vipigo vya wachawi, hulali wewe na familia yako imekuwa na matatizo, basi inshallah itakasa kwa tukasema kwamba lazima jambo hili waweze mtu kuingia katika dua hii ya tarehe 22. Lakini vile vile kwa nini tunachinja mbuzi? Tunachinja mbuzi kwa sababu siku hiyo ya tarehe 22 tunataka tutoe kafara kwa ajili ya Allah. Wa minan nasi man yadhbahu li ghairi la, kuna watu wanatoa kafara kuwapa majini, kuna watu wanatoa kafara kuwapa watu ambao labda wanashughulikia mizimu. Sisi tunatoa kafara kwa sababu ya kupata mafungo walau saba kuwapa mayatima au kuwapa watu ambao biidhnillah kwa siku ile, na tukawapelekea nyama, tukawapa labda mchele kilo 5, tukawapa labda mafuta ya kupikia ndani ya siku 7, ili dua zetu zijibiwe. Ndio maana tunasema tunafanya kafara hii kwa sababu ile siku baada ya kuchinja mbuzi ile tukatoa kafara kwa ajili ya Allah, shakiran lillahi ta'ala, kumshukuru Mwenyezi Mungu ala almahya, kwa uhai wa siata, waja'alna min rizqin ajabi, atujalie riziki ya ajabu kabisa, akupe wewe riziki ya ajabu. Tutatoa sadaka pale kama mchele kilo 5, kuna watu maalum tutawaandaa, tutampa mafuta, tutampa labda na pesa kidogo, ili mradi ile siku 7 ya dua yetu tupate faraja kwa Allah kwa kutoa sadaka yetu ile, kumtanguliza Allah. Kwa hiyo wewe uko Marekani, uko Ulaya, ni wakati wako kuingia katika dua hii. Lakini vile vile tunasoma Saiful Qati', ile dua ya kwanza ambayo itafanyika tarehe 22. Nimesema umwambia kwamba waisome Saiful Qati'. Saiful Qatil ni hichi kitabu, hichi ni Saiful Qatil ambacho tutakuja kukisoma siku ya tarehe 22, na hichi kinataja jina la mtu. Yani wewe mkusudiwa ambaye labda una maradhi au labda umejiandikisha katika dua ile, tutataja jina lako kupitia kitabu hichi cha Saiful Qatil, manake upanga wa Mwenyezi Mungu wenye kuunguza au wenye kuangamiza zile shida zako, wenye kuangamiza matatizo yako, yenye kuangamiza mateso unayoyapata, huzuni katika nchi ambayo unayo. Tutaanza kitabu hichi kwa mfano, na hapa mfano tu, nawaitu an aqra Saiful Qati', tutanuia kunuia Saiful Qati min kulli balai, kwa kila balai, wa ghammin, na matatizo hayo, ghammi hiyo mitihani ambayo umeitaja, wa ghammin wa min amri kadhaa, katika amri kadhaa. Hasa hii amri kadhaa tutaitaja ile amri yako ambayo wewe labda wajua, kina mtu WhatsApp akija anakuja na shida yake, mimi nataka niingie katika dua lakini jambo langu mimi ni kadhaa kadhaa. Kwa hiyo jina lake amri kadhaa, amri kadhaa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni asarka bil munjiyati ya barru ya samiu ya qaribu ya mujibu ya mutakabbiru ya Allahu ya Allahu ya Rahman ya Rahim, irham abdika, mrehemu abdika, mja wako huyu. Hasa hapa mja wako huyu tutamtaja yule mtu mkusudiwa ambaye tayari amejiandikisha, ameingia katika dua hii, sawa eh? Wansuhu, na mnusuru mja huyu, sawa, mnusuru, mnusuru ya Allah Rabbul Arshil Azim, min kulli ghammin, kwa matatizo yote, wa ghammin, Na mitihani yote, sawa ya Allahu ya Latifu ya Mu'ti tanzil alkitabi la raiba fi litunzira qauman ma atahum min nadhir min qablika la'allahum yahtadun. Allahumma ya hadi almudallina wa ya rahimu almudhribina wa ya rahimu almuqilati ya ghawth alghawth al'azam ya khatar al'azim wal muslimin kullum ajma'ina waj'alna min al-akhyar almarzuqin alladhina an'amta alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin ma bainahuma fi as-samawati wal ayami ya khaliq al-ashya'i khalaqtana wa ana 'abduka fa'afirni ya Allah. Allahumma istawa 'ala al-'arshi wa ma lakum min dunihi min waliyyin wala nasir. Ya wali ya hamid ya mu'id ya rahman ya wajid ya dhal arshi al-majid ya fa'alu lima yurid ikfina hum min umuri dunya wal akhirah wa saddaqa ar-raja'i bitahqiqi ya raqiqun min dhiqin ya shaqiq farij anna kulla dhiqi. Hebu tufariji katika kila dhiki, wala tahamilna ma lan atiqi innaka antal malikul halqu ya musiku alburhan ya man yakhlaqa minhu almakan asuna bi'ainika alladhi la tanam. Tuone, hebu tutizame katika kikao hichi. Wallahi alazim, sina muda kuelezea dua hii ya Saiful Qatil, na dua hii ndo maana tunaichinjia. Hatumwi mtoto dukani, tunakuja kumchinjia mnyama hapo. Ikifika amri, dhalika alimul ghaib wa shahada, ikifika maeneo Allahumma inni laka sajadtu wa as'aluka ya kabiru laka sajadtu, wale watakwenda sigida, wale mashehe watapiga sigida. Baada ya sigida ile, wallahi alazim, tutachinja kumwambia Mwenyezi Mungu, hii ni kafara kubwa kwa mtu huyu au mgonjwa huyu, anataka asaidie watu, anataka aondoshe maradhi, basi kwa uwezo wa Allah ondosha maradhi yake, muondoshee mitihani yake. Ndugu zangu, insha Allah biidhnillahi tabaraka taala tunawakaribisha rasmi inshallah. Leo tumefungua pazia la kuweza kuwasajili, kuwaandikisha watu katika dua hii ambayo itafanyika tarehe 22 mwezi wa 10. Na ieleweke hii dua kwamba inafanyika Zanzibar, lakini si kama itakuwa dua labda kwamba kutoka kuna holi au labda watu wataingia. Hawa ni mashehe maalum ambao nimewaandaa, watakuja pale nyumbani kwangu siku ya tarehe 22 pale mambo sasa, msikiti wa Bati Jekundu pale. Ukifika pale inshallah hawa watafanya kazi hii, maana hii kazi ya kuwafahamisha, sababu anaweza kaja mtu mwingine lakini hajui hizi dua, kwa hiyo akaja karibu, akaja pale. Kuna watu wanakuja katika dua, wengine wanakuja kuzungumza tu, wengine wanakuja kutizama tu show na show gani, wengine wanakuja tu kwa sababu ya urembo wao kuja kuangalia. Hapana, hii ni kazi maalum ambayo watapewa walimu waliobebea katika dua hizi. Itafanyika Zanzibar tarehe 22 mwezi wa 10 2021. Wakati wako inshallah kuingia katika dua hii, namba ya WhatsApp inapita, jiandikishe mapema. Na kujiandikisha utapewa utaratibu. Lazima nieleze, isije mtu kaona klipu hii, shaka ni jina langu hilo hapo. Kuna utaratibu wa kuingia, wenzako watapewa utaratibu mzuri tu wa kujitolea sadaka yako, kama nilivyosema, tutatoa misaada mbalimbali, tutasaidia watu, tunafanya kazi hizi siku zote, lakini tumewekea kwamba hatuwezi kufanya jambo, lazima tushirikiane na wenzetu ambao wako mbali katika nchi mbalimbali, na wao watatoa sadaka zao ili Mwenyezi Mungu aondoshe. Na hili bora kuliko uchawi, hili ni bora kuliko nini? Kumtafuta mganga ukafanya ukorofi ukamuasi Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Allah akakupa maradhi yakazidi. Kwa hiyo fanya njia hii njema aliyofanya Mtume na dua za Mtume hizi, ili mradi Mwenyezi Mungu akuondoshee mabalaa mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.